Kwa majina naitwa Anthony Amnon Masudi, ni katibu wa wahanga wa Zegereni, Jonunga na kitongoji cha Matuga. Sisi tumeandika barua yetu kwa mkuu wa mkoa kwa kulalamika juu ya wale ambao wanataka kutupora maeneo yetu tunayoyamiliki kihalali. Barua yetu tuliandika tarehe 12 ya mwezi wa 9 na kuipeleka kwa mkuu wa mkoa tarehe 13 ya mwezi wa 9. Baada ya hapo tukapeleka nakala kwa wizara na ofisi mbalimbali ikiwepo kwa mkurugenzi, hali kadhalika kwa wabunge na pia kwa waziri mkuu. Kinachosikitisha, tumechukua muda mwingi sana tukitaka majibu hatupewi, mpaka ilipofika tarehe 26 ya mwezi wa 10 ndipo tulipokwenda tena kwa katibu wa mkuu wa mkoa na kuanza kutueleza kwamba kuna tume imeundwa inayochunguza mgogoro huu. Lakini tulipomhoji kwa nini barua nani tume hiyo imeundwa pasi kushirikishwa na sisi na hatuitambui, imeanza lini na itamaliza kazi lini, alitueleza tuendelee kusubiri. Cha kusikitisha, tukaambiwa turudi tukakae nyumbani, turudi wiki ijayo. Tuliporudi tarehe 2 ya mwezi wa 10, katibu alitueleza kuna barua tayari iko masijara. Tumeenda kuikuta ile barua, kwa kweli hatujaridhika nayo. Ilivyoandikwa haionyeshi, ni taarifa ya kuendelea kutuambia sisi wahanga tuendelee kusubiri. Tuendelee kusubiri. Sasa tunasubiri mpaka lini? Barua inasoma hivi, ndugu mwandishi wa habari. Barua hii imeandikwa na inasomeka kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ofisi ya Rais, Tawala na Serikali za Mitaa, Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Pwani, mtaa wa Ishengoma, SLP 30 080 61 180, Kibaha Pwani, tarehe 27 mwezi wa 10 2022. Yahusu kwa Asibwene Mwaipopo, mwakilishi wa walalamikaji, mtaa wa Jonunga Zegereni, kitongoji cha Matuga, Kibaha Pwani, simu namba 076877 0106 09. Yahusu malalamiko ya wananchi wa mtaa wa Jonunga Zegereni na Matuga. Tafadhali rejea somo tajwa hapo juu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anakiri kupokea barua yenu ya malalamiko kuhusiana na somo tajwa hapo juu. Pia baada ya kusoma barua hiyo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameelekeza nikujulishe kuwa timu imeundwa kuchunguza mgogoro huu. Hivyo mnaombwa kuvuta subira wakati suala lenu linafanyiwa kazi na kushukuru kwa ushirikiano. Imeandikwa na Sulemani Sirikwa, kaimu katibu wa mkuu wa mkoa. Ndugu mwandishi wa habari, barua hii inatusikitisha, inaonekana ina mapungufu makubwa. Ukirejea tarehe 13 ya mwezi wa 9 tuliyopeleka barua kwa mkuu wa mkoa mpaka tarehe 27 mwezi wa 10 ambapo barua hii imeandikwa na huyu kaimu katibu wa mkuu wa mkoa, ni takribani zaidi ya mwezi mmoja. Lakini majibu tunayopewa ni kama ni taarifa tu ya kwamba tutambue kuna timu imeundwa kuchunguza mgogoro huu. Sasa swali tunamuuliza mkuu wa mkoa kwamba timu hii imeundwa kuanzia tarehe tuliyopeleka barua tarehe 19, tarehe 13 ya mwezi wa 9, au imeundwa kuanzia tarehe 27 mwezi wa 10? Na timu hii iliyoundwa inamaliza muda wake lini? Na cha kusikitisha zaidi, ndugu mwandishi wa habari, ni kwamba watu hawa walioleta taharuki na machafuko ya hali ya hewa ya uvunjifu wa amani katika mitaa hii tajwa hapo juu ya Zegereni, Jonunga na Matuga, ni kwamba wameshabandika bango la matangazo la kuuza viwanja kwa bikoni walizopima kwenye maeneo yetu. Wameweka tangazo hilo Na kibaya zaidi wanauza kwa kificho. Ukitaka kuulizia fomu wanakuambia ujaze kwa WhatsApp. Viwanja vipo, wanauza vilivyopimwa na ambavyo havijapimwa. Na kibaya zaidi, tendo la upimaji wamekuja kwa njia nyingine wakishirikiana na diwani wa kata ya Visiga na mtendaji wa kata ya Visiga, wanapima kule ukanda wa Zegereni eneo la bwawa la chumvi, wakiwahadaa wananchi kwamba wanawapimia maeneo yao bure, jambo ambalo linatutia mashaka. Ukiangalia sisi tulipopeleka barua tarehe 13 kwa mkuu wa mkoa, tarehe 15 tulipeleka nakala kwa mkurugenzi, tukapeleka na nakala kwa mkuu wa wilaya. Nakala zile za tarehe 15 zikapelekea halmashauri kupitia mtendaji wao ambaye anaitwa Dennis aliandika barua kwa kuandikia ofisi ya kitongoji cha Matuga. Aliwaandikia kwamba, naomba niisome kwa kuinukuu. Tarehe 16, sisi tulikwenda tarehe 15, tarehe 16 halmashauri ikaandika barua hivi, naomba niisome. Halmashauri ya mji Kibaha, ofisi ya mkurugenzi Kibaha, tarehe 16 mwezi wa 9 2022, SLP 30112, simu namba 023 24 02 88 6, fax namba 023 24 02 007, kumbukumbu namba KTC/L 30/13 volume 64, kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Matuga, SLP dash dash Kibaha Pwani, yahusu zoezi la kutambua na kupima maeneo yaliyomo kwenye shamba namba 28 kwa madhumuni ya kutatua mgogoro kati ya wananchi na mwenye shamba. Ndugu mwandishi wa habari, kichwa cha habari hiki cha yahusu kinaonyesha kabisa mwenye shamba hajatambulika ni nani. Alafu wameiandika tarehe 16, ni baada ya sisi tarehe 15 kupeleka nakala ya barua tuliyopeleka kwa mkuu wa mkoa. Lakini hii wanasema kwamba shamba namba 28 kwa madhumuni ya kutatua mgogoro. Amewaelekeza mwenyekiti wa Matuga kwamba tafadhali naomba uhusike na kichwa cha habari tajwa hapo juu. Namba 1, kwamba wataalamu kutoka halmashauri ya mji Kibaha waliagizwa na mkuu wa wilaya kurudishia mipaka ya kuwatambua wananchi waliomo ndani ya shamba namba 28 na kupima viwanja katika eneo lililotolewa na mwenye shamba kwa wananchi waliomo kwenye shamba hilo. Yaani inaonekana kwamba mkuu wa wilaya alituma wataalamu kwenda kupima maeneo yaliyotolewa na mwenye shamba ambayo hapa hajatajwa ni nani. Kwa kuwa imebainika kuwa shamba hilo limeingia kwenye mipaka ya mtaa wako na wa Matuga, na kwa kuwa kazi hiyo ilishaanza kufanywa na wataalamu wa halmashauri ya mji Kibaha, ambapo sehemu kubwa ya shamba hilo lipo na ilikuwa ikifanywa kwa kushirikiana, uongozi wa mtaa ushirikishwe wa mtaa wa Zegereni. Imeonekana kuwa hakuna budi uongozi wa mtaa wako ushirikishwe katika zoezi hili, na baadaye wataalamu wa pande mbili, yaani halmashauri ya wilaya ya Kibaha, watakaa pamoja kubaini maeneo yaliyoingia wilaya na umilikishaji wa maeneo hayo utafanyika katika halmashauri husika. Tatu, hivyo basi uongozi wa serikali yako unaombwa kushiriki katika zoezi hili ambalo limeshaanza na kuwataarifu wananchi wako waliopo katika shamba hili kujitokeza ili kutambuliwa. Zoezi hili linatarajia kuanza tarehe 16 mwezi wa 9 siku ya Ijumaa kuanzia saa 4 asubuhi.
Naomba ofisi yako itoe ushirikiano katika wakati wote wa zoezi hili na kutakia kazi njema. Imeandikwa na Dennis K. Festo kwa niaba ya mkurugenzi wa halmashauri ya mji Kibaha. Nakala kwa mkurugenzi wa mji Kibaha aione kwenye jarada, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Kibaha na mtendaji wa mtaa wa Matuga. Ndugu mwandishi wa habari, ukiangalia barua hii iliyoandikwa tarehe 16 na huku chini inasema kwamba zoezi hili linaanza tarehe 16 hiyo hiyo, na wanamwagiza mwenyekiti wa kitongoji awatangazie wananchi. Unaona kabisa kuna mazingira ambayo yasintofahamu. Huyu mwenyekiti anawaandaa saa ngapi wananchi hawa ili zoezi hili lifanyike? Na kibaya zaidi, hilo zoezi halijawahi kufanyika, jambo ambalo linatia mashaka kwamba hii barua iliandikwa kwa mihemko kwa sababu tu waliona nakala yetu tumeipeleka inayoonyesha barua tumepeleka kwa mkuu wa mkoa. Na kibaya zaidi, katika uchunguzi wetu, katika kufuatilia maeneo ya wahanga, tumegundua kitu kingine ambacho mitaa yetu ambayo tunayomiliki hususan mtaa wa Jonunga ni mtaa ambao uko ndani ya halmashauri ya mji, na zaidi sana umeshapimwa, umesharasimishwa makazi na viwanja. Sasa basi, na warasimishaji wa mtaa huu waliopewa kibali ni kampuni halali ambayo inaitwa Land General Company. Eneo lake makao yao makuu yako Kibaha kwenye jengo la ofisi ya chama CCM pale Kibaha, ambayo wao wamepewa kibali na halmashauri, ambayo kibali chake naomba nikisome, ndugu mwandishi wa habari. Kibali chao ni hiki, kinasema: Halmashauri ya Mji Kibaha, barua zote zipelekwe kwa mkurugenzi wa mji. Mkurugenzi SLP 30 112 tarehe 15 mwezi wa 11 2018 ndipo ilipoandikwa ama kibali hiki kuandikiwa huyu Land General kwa mkurugenzi Land General Company Limited SLP 5706 Dar es Salaam, yahusu kufanya kazi mtaa wa Jonunga. Tafadhali husika na somo tajwa hapo juu. Ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya mji Kibaha imekuruhusu kufanya kazi ya mtaa wa Jonunga, kata ya Misugusugu. Ofisi ya mkurugenzi inakutaka kufanya kazi hiyo na kuzingatia sheria namba 8 kifungu cha 28 A na E na sheria ya mipango miji ya mwaka 2007 pamoja na sheria ya mpimaji na ramani namba 324 ya mwaka 2001 kifungu cha 390. Zingatia michoro ya mipango miji iliyopo eneo husika pamoja na upimaji uliopo eneo hilo kwa kushirikiana na uongozi wa mtaa husika. Ofisi ya mkurugenzi halmashauri ya mji Kibaha inakutakia kazi njema. Muhimu: taarifa zote za upimaji viwanja au urasimishaji wa makazi lazima ofisi ya mkurugenzi mji Kibaha kitengo cha upimaji iwe na taarifa zote. Imeandikwa na Dennis F. Kahamba, mpima ardhi mji Kibaha. Nakala serikali ya mtaa wa Jonunga kwa utekelezaji. Ndugu mwandishi wa habari, inashangaza ukiangalia barua hii iliyoandikwa mwaka 2018 ambayo ni tarehe 15 mwezi wa 11, imeandikwa na Dennis F. Kahamba. Ukiangalia na barua iliyoandikwa tarehe 16 ya mwezi wa 9 2022 iliyoandikwa na ndugu Dennis K. Festo, ukiangalia sahihi zao ni moja na huyu mtu ni mmoja, huku 2018 anaitwa Dennis F. Kahamba, 2022 anaitwa Dennis K. Festo. Maana yake nini? Jina la F Kahamba mwaka 2018, Kahamba hii kwenye 2022 ameiweka katikati, kwa maana huku imeitwa Imekuwa K na ile K na F ya mwaka 2018 2022 ameweka ndio jina la mwisho kuwa Festo. Kwa hiyo unakuja kukuta kwa mujibu wa sahihi ukiziangalia, huku amejiita mpima ardhi, huku ameandika kwa niaba ya mkurugenzi wa halmashauri ya mji. Mtu ni mmoja, ila majina mawili ya mwisho ameyachange. La mwisho kaliweka kati na la kati kaliweka mwisho. Tendo ambalo linatupa mashaka sisi wananchi wa mitaa hii mitatu, ambayo kwa kuchelewa kwake mkuu wa mkoa kutujibu kwa usahihi ama kututatulia mgogoro tulionao unatupelekea sisi tukose imani na ofisi pia ya mkuu wa mkoa, kwa sababu wito wangu kulingana na wapima wale ambao wamesema hawatoendelea, bado wanaendelea kufanya kazi hiyo bwawa la chumvi wakisimamiwa na diwani wa kata ya Visiga, mtaa wa Zegeleni, na kushirikiana na mtendaji wa kata ya Visiga. Kwa kweli ombi tunaomba mkuu wa mkoa aondoke ofisini, aje kwa wananchi hawa atusikilize, ama atuite ofisini kwake, hata sisi wawakilishi wao tumueleze kinagaubaga ili atuelewe na tutatulie tatizo la migogoro hii, ambapo yeye tunamwamini kwamba ndiyo mlezi na mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa mkoa huu wa Pwani. Tunamwamini anaweza kuutatua mgogoro. Tunamwamini kwa maana ya kwamba watendaji wake huenda wanamueleza maneno ambayo sio sahihi. Atusikilize na sisi wananchi, na ili aweze kuchuja, kupima ukweli uko wapi. Tutalia mpaka lini? Tutapaza sauti mpaka lini? Tunaomba atusikilize, atutekelezee jambo hili. Asante sana mwandishi wa habari.
Kwa jina naitwa Abedi Abdalla Lwambo. Unajua tatizo kubwa ambalo linatukabili huku ni kutotekelezwa kwa wakati kwa makubaliano ambayo yalifikiwa kwenye vikao vingi vya nyuma ambavyo vimepita baina ya ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mkurugenzi ya halmashauri ya mji hapo. Kwa hiyo unakuta kutokana na ukakasi huu ambao unaendelea, ina maana inachangia asilimia kubwa swala la kuzorotesha maendeleo ya wananchi hao ambao wako ndani ya eneo la mgogoro. Naona bwana. Kingine kikubwa kinachoshangaza, watu wanaandika barua kwenda ofisi ya mkuu wa mkoa. Ofisi ya mkuu wa mkoa kabla haijajibu yale malalamiko ya wananchi ambao wameandika kwenye zile barua, lakini unakuta kuna vitu vingine vinaendelea, watu wanakuja wanapima bila taarifa. Hasa kinachotushangaza ni hivi, ili swala lilianza ngazi ya mtaa. Kwa mfano kwa pale Zegeleni, imetoka ngazi ya mtaa ikaenda ngazi ya kata. Ina maana mpaka linapofika kwa mkurugenzi au mkuu wa wilaya, ina maana hapa chini serikali ya mtaa kwa ujumla na kata wameshashindwa. Ndio maana limesogea juu. Sawa. Na sasa hivi linaposogea ngazi ya mkoa, ina maana ngazi ya wilaya tayari mmekosa kufanya maamuzi sahihi kwa wananchi hao, ndio maana wamesogea kule juu. Kwa hiyo swali linapokuwa juu, nyinyi viongozi wa chini mnatakiwa muwe na subira na nyinyi kama wanavyosubiri wananchi, viongozi wa juu kutoa maamuzi, basi na nyinyi huku chini mnatakiwa muwe na subira vile vile kusubiri maamuzi ya juu, nini kinaamuliwa, ili wale wananchi kujua kwamba wanayo haki au hawana. Lakini inapokuwa wao wako kwenye kusubiri majibu aidha ya mkuu wa mkoa, alafu huku kuna mazoezi mengine yanaendelea. Sasa hamaki pale inapokuwa kubwa, ina maana pale ndio kuna kuwa na uwezekano mkubwa wa kuwa na uvunjifu wa amani. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunamuomba mkuu wa mkoa, hizi subira huwa zina wakati wake. Kwa hiyo fike wakati afanye maamuzi, kwa sababu hawa wanaolalamika nao ni wananchi ambao wana utimamu wa afya zao za akili. Ushafahamu eh? Kwa maana hiyo subira huwa zina wakati wake, kwa sababu hao nao ni binadamu, sio malaika. Watasubiri, lakini wataona yule ambaye wanamtumaini kwamba yeye atakuwa ndio suluhisho, hatua achukui. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa ndio pale unapokuta mwananchi anaweza akajichukulia sheria mkononi, afu ikaonekana kama amesababisha uvunjifu wa amani. Lakini tatizo kubwa lipo pale halmashauri ya mji.
Naitwa Kobelo Filipo John, ni mkazi wa Zegeleni na takribani na muda mrefu kufuatilia mgogoro nikiwa mwanakamati ya wananchi. Tumepeleka barua pale kwa mkuu wa mkoa kama walivyotangulia awali kuongea. Ile barua kwa kweli tulisumbuka nayo sana kufata majibu pale, kila tukienda kesho kesho. Hatimaye juzi kati tukaongea na katibu akatupa barua Masijala pale. Sasa hii barua tulivyoisoma kwa kweli ina mapungufu mengi. Sasa hatujaelewa hii barua imeandikwa na mkuu wa mkoa au la, ni nani? La pili kwamba mkuu wa mkoa amesema yeye ameunda tume ya uchunguzi katika mgogoro. Kuna siku moja ambayo sikukumbuki, niliona gari ya serikali ikawa inapita kwetu kwenye maeneo, nikajua kwamba kwa sababu mkuu wa mkoa amesema ameunda tume, hii gari kwa sababu ya serikali ya pale mkoani, basi nadhani itafanya uchunguzi. Lakini cha kushangaza nikaja kuona gari ambaye huyo mtu anayejiita yeye mwekezaji ilikuwa nyuma. Ile gari ya serikali ikaingia kama dakika 5, alafu ikatoka sehemu ya eneo. Baadaye yule mtu anayejifanya mwekezaji akawa anamfuata mtu mmoja mmoja pale shambani kwamba wewe acha shamba, nimeuza hili. Anahojiwa, wewe uuze shamba langu kwa misingi ipi? Anasema mimi ndio mwenye eneo na mimi ndio halmashauri, halmashauri inauza ili eneo. Akatoka kwa watu akaja kwangu pia kunambia, bwana wewe ndio unayelima hapa, kwa hiyo hili eneo ni la kwangu, nimeshaliuza. Nikamwambia wewe uuze eneo langu kama nani? Akanijibu mwingine, walikuwa sita. Akanijibu mwingine akasema mimi nimeuza kama halmashauri. Nikamuuliza swali kwamba wewe ulishawahi kuona halmashauri inauza maeneo ya watu ovyo au unataka ugombanishe baina ya watu na halmashauri? Akanijibu mwingine akasema nimeuza eneo la babangu. Nikamuuliza eneo la babako kwangu limekujaje? Baada ya kuona maswali mengi na wananchi wakaanza kusogea sogea, wale watu wakatoa gari yao wakaondoka. Sasa nikaja kujiuliza, huu uchunguzi wa mkuu wa mkoa unaofanyika huu unakuwa kuwaje? Mbona kuna vitu viwili ambavyo vinaonekana kama viko na utofauti? Sasa juzi kati tena Mheshimiwa diwani, mtendaji kata wakaleta wapima wao huko Bwawa la Chumvi. Tena ilikuwa saa 7 hiyo, kwamba wanaambiwa wao wanapima maeneo bure, serikali imewaambia ipime maeneo bure. Kwa hiyo onyesha eneo lako upimiwe bure. Sasa tunajiuliza, huu uchunguzi unaofanyika na mkuu wa mkoa huku, tume hii inakuwa kuwaje? Alafu leo watu tofauti wanakuja tena kama mwanzo. Kwa hiyo hii, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, sisi tulikuwa tunaomba kabisa baada ya maamuzi haya, tumewasomea wananchi barua iliyotoka kwako hawajalizika nayo. Tunaomba tukuone ili utueleze katika hili swala litakuwa kuwaje, kwa sababu sisi tuna tegemeo letu liko kwako. Kabla hatujasonga ngazi nyingine, tunajua wewe ni mheshimiwa wa amani katika huu mkoa wa Pwani, na tunajua tu utatusaidia tukikuona. Asanteni sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.